Vipi? Mbona nyumba ipo kimya sana? Yaani leo nyumba imepoa sana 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 mke wangu. Hata sijaelewi shida nini.
Ni kweli. Yaani huu ndio unauona. Nimetoka stendi.
Stendi tena?
Nimemkusanya Janeti na vilago vyake vyote. Ameondoka kwao.
Mke wangu. Yaani unamaanisha Janeti hayupo tena ndani ya nyumba?
Nimemtimua.
Tatizo nini mke wangu?
Unajua kaniambiaje? Leo kaniita. Wewe dada, unajua yale mambo yote yalikuwa yanatokea humu ndani, sijui mimi mtu kaniingilia chumbani ambaye anahusika hata sio mlinzi. Nikamuuliza anahusika nani? Akaniambia anahusika shemeji.
Shemeji nani?
Wewe hapo.
Aja, mshenzi kabisa yule.
Yaani basi nimemchamba. Nikamwambia Janeti una akili? Mume wangu nayemjua mimi. Mume wangu nimetoka naye mbali, najua kabisa mume wangu huwezi kunisaliti. Nimemtukana. Nikamwambia Janeti, sitaki uendelee kunivurugia ndoa yangu. Fungasha twende. Nimehakikisha mpanda gari ameondoka na ndo nikarudi.
Safi sana mke wangu. Umefanya jambo la maana sana. Mshenzi kabisa. Hivi mke wangu, kwa jinsi, yaani kwa heshima nilionao mimi, hivi naweza nikafanya kitu kama kile?
Nakujua mume wangu.
Hausijui mchafu yule. Binti ajui hata kuoga. Mtembee na binti kama yule. Kazini na shida na mapiskali. Mjinga mjinga yule mtoto mdogo yule naweza nikatembea mimi naye hivi.
Jamani mume wangu, hata usijichoshe. Ndio maana nikasema huyu mtoto mdogo hawezi kunivunjia ndoa yangu. Aondoke tu mapema.
Ama kweli Mungu kanijalia. Mungu kanijalia. Kanipa mke jeshi kweli. Mke wangu, umefanya jambo la maana sana.
Tatafuta msichana mwingine bwana huyo.
Na katika hilo lazima nitakupa zawadi.
Ila njaa inauma bwana, ngoja niende jikoni.
Safi sana mke wangu, safi sana. Aise. Hivi huyu mke wangu ametumia mbinu gani hasa mpaka Janet akasema ukweli wote? Au kamtishia kumpiga? Nitafanya nifanyavyo mpaka Janet arudi humu ndani. Siwezi nikakubali kumpoteza mtoto mzuri kama yule. Nilikosea sana. Kama ningelijua mapema, Janet ningeweza kumnunulia simu. Ona sasa kila muda namwaza yeye nahangaika jinsi ya kumpata. Hata kijijini kwao wala sipajui. Lakini nitafanya kila namna ili Janet aweze kurudi nyumbani.
No. Usiku wote huu jamani, umeshindwa kupumzika, unakuja sebuleni kukaa unawaza. Unawaza nini?
Mke wangu, kumbuka mimi ni hakimu Na hapa nilipo nina kesi nyingi ambazo zinanikabili ambazo zinaonekana zina uhatari ndani yake. Kwa hiyo nazitafakari namna ya kuweza kukabiliana nazo mpaka nashindwa.
Hata kama huu sio muda wa kuwaza kiasi hicho, tafadhali naomba tuende chumbani ukapumzike kwanza.
Tangulia, nakuja. My wife. My wife.
Ndio unakuja hata kimya kimya jamani.
Siamechelewa sana. I have been waiting for you. Nimekusubiri sana mke wangu.
Bwana, mimi nimeona nyumba yenyewe haieleweki, vyombo vichafu, sebule chafu. Nikaona tu nikae nifanye usafi.
Mke wangu, nadhani mpaka sasa hivi umetambua umuhimu wa house girl. Baada ya kutoka Janet, vitu vingi vimebadilika humo ndani, na naona hapo kuna kila sababu za kuweza kumrudisha.
Kiukweli mume wangu, Janeti kukanyaga tena kwenye hii nyumba haiwezekani. Ni bora nikatafute binti mwingine kuliko Janeti.
Unajua mke wangu, madhaifu tumeambiwa sisi wanadamu, na mimi niseme hayo ni madhaifu yake, lakini lazima tukubali kuwa amekosea na tukubali kuwa yule ni mwanadamu. Mwanadamu yote lazima ukosee tu. Tusije tukawa tunahukumu kila kosa analofanya mwanadamu, tutahukumu watu wengi sana. Kwa hiyo hivyo mimi naona kuna kila sababu za kuweza kumsamehe.
Mume wangu, Janeti ametaka kuniharibia nyumba yangu hivi, halafu leo nimrudishe tena? Hapana. Yaani naona tu inakuwa ni vigumu kwangu. Yaani katika wote wasichana waliopita humu ndani, umemwona Janeti tu ndo arudi humu ndani. Kwa nini Janeti?
Janeti ni binti mpole sana, binti mwenye heshima. Mimi naona ni vyema Janeti angeweza kurudi, mke wangu. Tumsamehe kwa madhaifu yake.
Nitalifikiria hilo.
Karibu mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kuna mgeni.
Iko wapi thamani yangu, heshima yangu, Na utu wangu, mbona kama hizi shida.